Ikiwa ni pamoja na miradi minane kuwekewa jiwe la msingi. Hii Lutengano ni ishara mojawapo ya kuwa na maendeleo na ile dhana ya marehemu Mzee Abeid Amani Karume ya kutaka kuwa na hamu ya kuwa na maendeleo hapa Zanzibar, basi viongozi hawa wanaendeleza.
Mapinduzi! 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 Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi na Mama Asha Suleiman Idi, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mama Siti Mwinyi na Mama Khadija Mwinyi, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mama Anna Mkapa, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mama Salma Kikwete, Mheshimiwa Dr. Amani Abeid Karume, Rais mstaafu wa Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Pandu Ameir Kificho, Spika wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, Mheshimiwa Othman Chande Mohamed, Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, Mheshimiwa Abdallah Mwinyi Khamis, Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa mliohudhuria, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Awali ya yote napenda nianze kwa kumshukuru Mola wetu mtukufu mwenye kustahaki kushukuriwa na viumbe vyote kwa kutujalia uhai na afya njema tukaweza kukutana katika hadhara hii muhimu kwa historia na harakati ya maendeleo ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jumla. Leo tarehe 12 Januari mwaka 2016 tunaadhimisha kilele cha sherehe za miaka 52 tangu yalipofanyika na kufanikiwa mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya tarehe 12 Januari mwaka 64. Mwenyezi Mungu awape malazi mema waasisi na viongozi wetu wa mapinduzi waliokwisha tangulia mbele ya haki na walio hai. Awape afya njema na umri mrefu ili tuzidi kunufaika na hekima zao. Mwenyezi Mungu aijalie nchi yetu amani, umoja, mshikamano zaidi na atupe mafanikio katika utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo na kuongezea ustawi wa jamii yetu. Ndugu wananchi, kwa niaba ya wananchi wa Zanzibar, napenda nimpongeze kwa dhati Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kiongoza awamu ya tano ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuchaguliwa kwenu ni kielelezo cha imani walionayo wananchi kwenu na kwa Chama cha Mapinduzi. Natoa shukrani zangu za dhati kwenu kwa kuja kuungana nasi katika sherehe hizi za maadhimisho ya miaka 52 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Tunakukaribisheni kwa furaha kubwa pamoja na viongozi wengine wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mliohudhuria. Kadhalika, napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa mabalozi, wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, taasisi mbalimbali, wananchi na wageni waalikwa wote kwa kuhudhuria kwa wingi katika sherehe hizi muhimu na adhimu ambazo zimefana sana. Kuwepo kwetu hapa siku hii ya kilele na maadhimisho makubwa kunadhihirisha kwamba mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya Januari 12 mwaka 64 yanathaminiwa sana na yataendelea kudumishwa kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Ndugu wananchi, leo ni siku adhimu na muhimu kwa wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa jumla, ambapo miaka 52 iliyopita Walikata minyororo ya utawala wa kikoloni na kisultani ambao ulidumu kwa miaka 132. Wananchi wanyonge walioongozwa na chama cha Afro Shirazi walijitolea muhanga kufanya mapinduzi dhidi ya wakoloni, mabwanyenye, mabepari waliokuwa wakiendeleza vitendo vya udhalilishaji, dhulma, unyonyaji na ubaguzi kwa wananchi. Madhila waliotendewa wananchi yalihusu masuala yote muhimu ya maisha, yakiwemo kubaguliwa katika elimu, matibabu, makazi na matumizi ya ardhi na ubaguzi wa kukoseshwa haki za kiraia katika nchi yao wenyewe. Haya yote leo yanabaki kuwa ni historia baada ya waasisi wa mapinduzi wakiongozwa na jamadari wake marehemu mzee wetu Mzee Abeid Amani Karume na chama cha Afro Shirazi Party kufanya mapinduzi tarehe 12 Januari mwaka 64. Huu ndio ulikuwa mwanzo wa utawala wa wanyonge wa Zanzibar na kupata uhuru wao wa kweli unaozingatia misingi ya usawa, utu na kurejesha heshima ya wafanyakazi na wakulima nchini mwetu iliyopotea kwa kutawaliwa. Leo tunaposherehekea miaka 52 ya mapinduzi, vile vile tunasherehekea umoja wetu unaotokana na nchi mbili zilizokuwa huru, Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, na kuzaliwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muungano wetu unatokana na dhamira ya dhati ya vyama vyetu vya ukombozi vya TANU na ASP na sasa CCM, pamoja na uongozi bora na thabiti wa waasisi wa nchi yetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Mzee Abeid Amani Karume. Ndugu wananchi, kwa hakika tuna wajibu wa kuwashukuru na kuwaombea dua waasisi wa mapinduzi, kwani wao ndio msingi wa mafanikio makubwa na maendeleo tunayoyapata. Katika kipindi chote miaka 52, wananchi wote kwa nyakati tofauti wamefaidika na matunda ya mapinduzi kutokana na malengo yake na mipango ya maendeleo iliyowekwa. Kwa hivyo, maadhimisho ya sherehe hizi yanatukumbusha umuhimu wa kuendelea kuyaheshimu, kuyatetea, kuyalinda na kuyadumisha mapinduzi yetu kwa faida ya kila mmoja wetu. Katika kuyathamini na kuyaenzi mapinduzi yetu, serikali imeamua kujenga mnara maalum wa kumbukumbu ya mapinduzi katika eneo la Michenzani Mwembe Kisonge uliozinduliwa mwaka jana. Naomba wananchi mwende mkautembelee mnara huu wa aina yake pale ambapo mtapata nafasi, ambapo pia mtapata nafasi ya kuelezewa historia ya mapinduzi iliyotayarishwa katika vyumba maalum. Ndugu wananchi, jitihada za serikali, wananchi na washirika wetu wa maendeleo zimetuwezesha kutekeleza mipango mikuu ya maendeleo katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita kwa kuzingatia dira ya maendeleo ya mwaka 2020, MKUZA sehemu ya pili na ilani ya uchaguzi mkuu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2010 hadi 2015 tuliyotekeleza kwa kiwango kilichokadiriwa kufikia 90% pamoja na malengo ya milenia. Maelezo nitakayotoa yanadhihirisha mafanikio yaliyopatikana katika mwaka 2015. Ndugu wananchi, katika mwaka 2015 Tume ya Mipango ya Zanzibar imeratibu mapitio ya mkakati wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini, yaani MKUZA sehemu ya pili, unaomaliza muda wake mwezi wa Juni mwaka huu. Rasimu ya mwanzo ya mkakati mpya imefikia hatua ya kuchangua maoni na wahusika mbalimbali na inategemewa kuanza kutumika rasmi katika bajeti ya mwaka 2016/17. Vile vile serikali imefuta sheria namba 1 mwaka 1999 ya miradi ya maridhiano na kutunga sheria mpya ya mashirikiano baina ya sekta ya umma na sekta binafsi namba 8 ya mwaka 2015. Ni matumaini ya serikali kwamba wawekezaji binafsi watatumia fursa ya mashirikiano baina ya sekta hizo mbili kupitia sheria mpya kwa lengo la kuongeza tija na ufanisi. Ndugu wananchi, kutokana na umuhimu wa utafiti, serikali kupitia tume ya mipango kushirikiana na COSTECH inatayarisha mpango wa utafiti wa Zanzibar wenye kushirikisha sekta zote. Rasimu ya awali ya mwongozo wa utekelezaji wa utafiti imetolewa ili kazi ya utafiti ifanyike kitaalamu kwa lengo la kupata taarifa sahihi na kuondoa kero za wananchi. Katika mwaka 2014 Serikali iliandaa programu maalum ya utekelezaji wa matokeo ya ustawi kwa kupitia mfumo wa maabara katika sekta ya utalii, uimarishaji wa biashara na upatikanaji wa rasilimali fedha. Utekelezaji wa programu hizi umeonyesha mafanikio ya kutia moyo. Kwa sasa Tume ya Mipango iko katika hatua ya matayarisho ya maabara nyingine ya elimu na afya kwa kushirikiana na taasisi zinazohusika. Maabara hizo zinatarajiwa kufanyika mwaka huu.